Karibu tukauangazie mchezo Young Africans ambapo yuko ugenini anakaribishwa na TP Englebert Mazembe katika mji huu wa Lubumbashi, DRC Congo. Tayari kikosi kilishawasili, mazoezi ya siku mbili tayari walishafanya, lakini mashabiki na wanachama Young Africans wapo ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka DRC Congo kwa ajili tu ya kushuhudia mchezo huo wa mwisho kwenye kundi D, lakini wa mwisho kwa Young Africans, lakini pia unaokwenda kutoa tathmini kwamba Young Africans anaendelea kusalia kileleni kwenye kundi D. Sasa hivi ana alama 10 tofauti ya magoli na US Monastir ambaye pia ana alama 10 akiwa nafasi ya pili Monastir, lakini kwa upande wa nafasi ya tatu ni Real Bamako, TP Mazembe akiwa anaburuza mkia katika kundi hilo. Ni mchezo ambao unakwenda kutoa tathmini sasa ya kile ambacho Young Africans wanakwenda kukifanya kwenye robo finali. Draw bado haijachezeshwa, tunasubiri April 5 tutafahamu Young Africans anakwenda kukutana na nani huko robo finali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na Priva Build Shayo, yeye alikuwa mkuu wa msafara kwenye safari ambayo mashabiki walianzia Dar es Salaam mpaka hapa DRC Congo. Atueleze tu nakwenda kwa mchezo wa namna gani, lakini mashabiki wa huku ambao wamekutana nao, lakini mchakato mzima sasa kwenda kuhakikisha watu wanapata kadi za wanachama. Jana kama ulifuatilia vizuri Ayoma Media, tulikuletea mahojiano ya shabiki mmoja ambaye tayari ni mwanachama hai wa huku DRC Congo, amepata kadi ya wanachama jana mara tu baada ya tawi kuzinduliwa. Karibu, mimi ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Priva, vipi bana?
Salama, niko poa. Hongereni bana.
Shukrani sana, tulikuwa wote kwenye safari.
Ya, ndio maana nikawapa hongera kwamba mmefika pia na mnaonesha namna gani ambavyo mnatambua umuhimu na mchango wa maendeleo ya mpira nchi. Kwa kuna umuhimu wa kwenda katika hizi kwa maana timu zinapo katika maeneo fulani inabidi uende. Unajua kuna vingi umejifunza kuliko ungekaa ukaripoti tu ukatafuta watu wakahoji, wewe unaionaje Yanga mwaka huu, lakini umekuja huku umeona, umejifunza na pia naamini safari umeenjoy.
Nimeenjoy sana. Safari ya siku 3 kutoka Dar mpaka Kongo, mtu akiniambia ni karibu nitamkatalia sasa.
Lakini unajua safari inaweza ikawa ndefu, lakini isikie boys boy sana, kwa maana ya the way ambavyo ulikuwa unasafiri njiani. Wakati mwingine ni kama tu unafanya utalii. Unajua unapokwenda utalii, kwa mfano mtu akija nje ya Tanzania, I mean akija kutoka nje ya Tanzania kama mtalii, ukampeleka labda Serengeti, ukamtoa, ukampeleka Mikumi, ukampeleka sijui Manyara, ni safari ya almost 5-6 days ambayo analala muda mchache. Kwa hiyo bado kuna ni kama mlikuwa mnafanya pia tour. Karibu.
Tueleze, umesafiri na mashabiki, mwitikio wao kwanza na ile hamasa yao ni kama mashabiki wale Yanga ilipo watakuwepo. Wametoa pesa ambayo mliiweka, wametoka Dar es Salaam safari ya siku 3 na tayari wako hapa na wanaonyesha kwamba hawajachoka, wako tayari kwa lolote.
Unajua watu wanaweza kauliza kwa nini tumesafiri hivi. Mimi Alwatan, Pelumbe tungeweza kusafiri kwa ndege ambayo gharama kama milioni 2 tu kwa mtu mmoja. Gharama za chini ni kama unaweza kufika mpaka milioni 1 ambazo tumeweza kukava kwa mtu mmoja. Kwa kumbe tuweza kusafiri kwa ndege. Lakini je, ni watu wote wanaweza kusafiri kwa ndege? Kwa maana mashabiki hapa. Kwa kuna mashabiki ambao watataka kwenda kuja kwenye mchezo. Tunawaaccommodate vipi basi? Okay, watakuwa na nani wenyewe? Kwa sababu tunajua mikoani mara nyingi tunawaacha tunaenda kwa sababu ni mkoani, anatoka Mbeya hapo wanasafiri mashabiki kwenye basi na kwa rahisi. Lakini kwamba kuna umuhimu pia wa sisi baadhi ya wafanyakazi wa Yanga tukajumuika nao. Ndio maana utakuwa umeona makameramani watatu wamepanda kwenye ndege, makameramani wawili pamoja na mtangazaji mmoja na mimi tumekuja kwenye basi. Lengo ni kuwa karibu na club. Unajua unaposema fan engagement maana yake ni kuwa nao karibu katika majukumu ambayo mashabiki wanafanya, klabu pia ihusike moja kwa moja. Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kusafiri nao, hilo la kwanza. Lakini vile vile umeona njiani tumepita kwenye baadhi ya matawi. Tumepita pale Uyole, tumepita baada ya Mbeya sio wanahitaji. Tumefika pale. Lakini pia kuna faraja ambayo pia mashabiki barabarani wanapotuona, tunapopita wanahamasika. Kwa kuna umepita labda pale Tunduma, kuna mashabiki wameona. Next time watatamani naye kwa kwenye part ya ile movement, kwa sababu wanajua okay, kumbe kwenye part ya movement na mimi nimo. Yaani sisi hatufanyi siasa. Sisi ni wanajeshi ambao tuko direct kwenye vita. Yaani hatutoi maelekezo kwamba jeshini piteni huku. Unajua kuna mtu anasifiwa kwenye harakati za vita lakini amekaa ofisini.
Yuko smart, anaelekeza plan za vita huku na huku na huku na huku na huku. Sisi hao watu tayari tunao. Lakini kuna wale wanajeshi ambao tunahitaji wapite barabarani kwa ajili ya kwenda kuhamasisha. Kwa hiyo tumepita pale, Uyole mtu ameona anatamani, Mbeya ameona anatamani. Tumekuja hapa Mazembe, mashabiki wetu wanaona wanatamani. Kwa hiyo safari yetu hii ina maana kubwa pia kwenye mahusiano yetu sisi na mashabiki wetu. Yes.
Mchezo unakwenda kuwa namna gani? Tumeshashuhudia kikosi, wachezaji wana morali wamezungumza jana, wakina Fisto, Dick Job, lakini pia Musonda amezungumza pamoja na kocha Kazelo.
Morali ni kubwa kwa sababu tayari tumeshafanikiwa kusonga mbele. Mashabiki wanatambua umuhimu wa mchezo, ndio maana pia wamejitokeza kwa wingi. Naweza nikasema idadi ya mashabiki ambao wamejitokeza jana kwa ajili ya kutupa hamasa ni idadi kubwa kuliko hata wale mashabiki ambao kispika anatembea nao, kuzura nao, anatoa koko, anapeleka huku, anapeleka huku. Picha ni ile ile inapigwa kwenye activations ya kwanza, ndio hiyo utaona watu hao hao. Lakini sisi ambao wamejitokeza kwenye siku ya jana ni wengi kiasi kwamba sisi hatuna haja ya kispika.
Bila kispika.
Wamejitokeza ni wengi na hatujamwambia mtu aje. Kongo sisi huku hatuna watu ambao wamekuja kufanya kazi kwa ajili ya kukusanya watu. Hatuzururishi watu, watu wamekuja wenyewe, wameomba watu wafungulie tawi. Zaidi ya watu 150 kwenye tawi la kwanza, kadi zao wamekwisha kuzipata. Tulikuja na kadi 50 mwanzoni, wanapata kadi 100 hapa hapa. Wako wengine wameendelea kujitokeza. Nataka nikakuoneshe pia kitu. Unajua mambo bwana.
Tuone hapo jana bila kupepesa macho, kusema kweli nilikutana na shabiki. Video iko YouTube sasa hivi. Ana kadi akanionyesha, dada, kadi yangu nimepata leo na nimekabidhiwa na Engineer Hersi wakati tunazindua tawi.
Umeona hii tawi imeandikwaje? Yanga nini?
Yanga USA.
Haya. Yanga USA. Hawa wako watu wangapi hawa?
Majina ya wanachama, namba zao 23, namba na majina.
Hawa wametuma namba zao 23. Hili ni tawi jipya hili. Yaani hawa wametuma namba zao ambao tayari ndo zitaenda kusajiliwa.
Kusajiliwa.
Hili ni tawi gani?
Jipya.
Hapa Kongo tayari kuna watu wameshajitokeza, wameniambia wanataka kufungua tawi lao. Tumwambia sasa, sikilizeni. Hili la hapa lenye watu 120. Hebu lijazeni kwanza. Alafu baadaye tutakuja kufikiria namna gani ya kuweza kuongeza tawi lingine. Kwa hiyo tumefika hapa tukiwa tuna mwamko mkubwa na hamasa kubwa ya mashabiki. Sio tu kwamba wanaitaka mechi, wanataka na kadi. Unaweza kuona namna ambavyo mechi hii imeleta manufaa makubwa kwetu. Kwa hawa wachezaji ambao wataingia uwanjani watajua kuna umuhimu gani wa kupambana katika mchezo kwa namna ambavyo tumeona support kutoka nje. Wachezaji wetu wako imara, wako vizuri. Ni wachezaji wachache ambao hawajajumuika na timu kutokana na sababu mbalimbali, lakini tunaamini ya kwamba katika mchezo huu kocha Kaze atakishirikiana na vijana wake wa benchi la ufundi atafanya kazi ambayo kimsingi ndio ambayo tunahitaji waifanye. Baada ya hapo tutajiandaa kurudi Tanzania kwa ajili ya mchezo mwingine unaokuja. Tumesema tumekuja kuchukua vumbi tarehe 16. Kuna mtu tuna shughuli naye tunaenda kumpakia tarehe 16 ile siku ya mechi tuna shughuli kwa mtu tunaenda kumshughulikia.
Wangapi watakosekana kwenye mchezo huu, nani akina nani pengine, kwa sababu jana baadhi ya press hatukuipata.
Kwa haraka haraka mtu ambaye nakumbuka Azizi bado alikuwa hajafika, Diarra vile vile pamoja na Khalid Aucho.
Azizi tulisikia.
Lakini kwa siku hao wengine waliobaki, unajua Yanga sisi bana, kuna kipindi watu walikuwa wanaongea sijui atakosekana nani, atakosekana nani.
Kuna hofu.
Kuna kipindi tuliwahi kucheza hayupo Fei, hayupo Bangala, Mayele kaanzia bench, Azizi kaanzia bench na bado tukashinda. Kwa hiyo sisi huwa hatunanilii sana kwamba mchezaji fulani, wachezaji wetu sisi level yao ya ubora ni kubwa. Yaani hakuna, kwanza kuna lugha niliwahi kuisikia ya ajabu na ya hovyo. Sikuwahi kujua nani alileta hii lugha. Lugha ya sijui wachezaji wa kigeni, sio wachezaji wazawa. Yaani mtu anaamini kwamba mchezaji akisajiliwa tu criteria yake ndio imbebe acheze. Sisi tunasajili wachezaji kwa sababu tunaona ana kiwango cha kuja kucheza Yanga. Haijalishi ni Mtanzania, haijalishi ni nani. Yaani hata kama umetoka Brazil, ukija Yanga, eti Ubrazil wako sio utakufanya ucheze. Kwa hiyo tutakachokiangalia ni demand ya kocha, anataka nini, quality gani kwa wakati huo, na haimaanishi ambaye hachezi ni dhaifu kuliko anayecheza. Hapana, kwa sababu wachezaji wacheze 11, lazima tu mwisho wa siku baadhi wakae bench, baadhi waanze. Na hatukumsajili mchezaji aje amnyang'anye mtu nafasi yake. No, tumesajili wachezaji ili waje washindane kwenye position yao. Kwa hiyo ile lugha ya kwamba si wageni, sijui sionagi kama kuna umuhimu wa kujadili. Sisi mchezaji yoyote wa Yanga ni mchezaji wa Yanga. Hatuna mchezaji anaitwa Mkongo.
Hatuna mchezaji anaitwa Mgana, ni mchezaji wa Yanga. Ukongo wake, Ugana wake ni kwenye criteria za usajili, kwa maana kupata kibali, kwa maana taifa la kucheza. Lakini kwa maana ukishaingia pale Avic, unaweka ukongo wako pembeni, unaweka ugana wako pembeni, unaweka Mauritius wako pembeni, wewe ni mchezaji wa Yanga. Kwa wote tunawatreat equally. Hatumtreat mchezaji tofauti na ambavyo watu wanafikiria. Kwa sisi kwa maana ya nani yupo, sio kaanza huyu hajacheza, wote wanaocheza tutapata matokeo. That's what we mean. Kwa tunahitaji kuwa na kikosi kipana ambacho muda saa yote mchezaji yote anabadilika. Baka, kuna mtu alikuwa kumfikiria?
Hakuna ambaye alikuwa akifikiria.
Hakuna mtu atakayethubutu kwamba mchezaji katoka KMKM sijui anakuja moja kwa moja kwenye kikosi, anaingia anaenda kucheza mechi ya kimataifa na ana perform kwa kiasi kikubwa. Hakuna mtu alifikiria. Kibwana alikuja pale GSM wakati bwana mdogo Kibwana, na hapa Kongo tunamlinda sana Kibwana. Unafahamu kuhusu watu wafupi. Kibwana alivyokuja pale GSM, yule mlinzi alimzuia. Alijua ni mtoto ameenda kuomba kazi pale GSM. Wewe uende shule. Mlinzi hakuelewa kama ni mchezaji. Lakini sasa hivi
Anamheshimu.
tunamtegemea kwenye kikosi chetu. Kwa sisi hatuna mchezaji ambaye ni mwenye thamani kuliko mchezaji mwingine. Thamani ya mchezaji itakwenda kujadiliwa wakati wa masuala yao ya kusaini hela. Kwa sababu kwa exposure zinatofautiana kiukweli, lakini kwenye performance, performance ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi akosekane nani, akosekane nani, as long as mwalimu ameona na kitu. Hata mwalimu leo akiona wewe Priva leo kasimame na Mayele pale mbele, kama ameona nafaa na nimesajiliwa, kwa nini ishindikane? Kwa sisi hatuna cha nani yupo nani hayupo. Washabiki wasio na hofu. Kuna mechi anaweza asicheze Mayele na bado tukatetema. Yeah.
Tafsiri halisi ya klabu ya wananchi na ile kwamba mpate mapato kupitia wananchi inaweza kudhihirika mmevuka boda nje ya Tanzania, mnaanza kuwaunganisha mashabiki. Ile jezi ambayo imekuwa ina dots na zile mistari, sijui kama unayo hapa Priva, matawi ile ndio mmeanza kuidhihirisha rasmi sasa.
Na ile ni ile imewekwa. Ni ile imewekwa na imewekwa na mtu ambaye anajua thamani ya mpira. Mtakumbuka wakati La Liga anakuja hapa. Unajua huu mfumo wa mabadiliko ambao unauona hivi sasa sio kitu kirahisi kama ambavyo tunafikiria. Kama unaamini kitu kirahisi, kuna watu wana mwaka wa 5 sasa hivi bado unasimangana kwenye issue ya mabadiliko. Mwaka wangapi? Mtoto aliyezaliwa ameshaanza shule sasa hivi. Ameshaanza shule, bado wanahangaika kwenye mchakato wa mabadiliko. Bado hawajafika hata nusu ya kile ambacho watamani kukifika. Bado tu wanavurugana vurugana wenyewe. Kesho atasimanga huyu, kesho atatoka yule, kesho atakwenda FCC, kesho atakwenda wapi? Yani kila siku. Lakini sisi umeona chochote? Sisi tuko hivi. Tumenyooka. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kufanya kila kitu sisi. GSM akasema leteni bilioni 4 sijui, wapeni hao La Liga. Tuambieni nyinyi mmefanikiwa vipi, mchakato na mabadiliko ukoje, wapi tusonge mbele, wapi tuache. Kwa sababu huwezi kujenga nyumba kama wewe huna uzoefu wa kujenga nyumba. Wewe unaweza ukawa na picha yako kichwani kwamba nataka niwe na nyumba kama ya Priva, lakini huna uwezo huo wa kujenga hiyo nyumba kama alivyojenga Priva. Kwa sisi tukaona kuna umuhimu wa kwenda kuchukua watu ambao wana mchakato. Hatujakaa tu tukajifungia ndani chumba chetu. Sikiliza wewe, sikiliza. Hapa kwenye MOU mwenyekiti nitakuwa mimi, mwekezaji nitakuwa mimi, nyinyi wengine mtakuwa wajumbe wangu. Yaani mnakubaliana. Haiwezekani, mabadiliko hayafanyiki hivyo hata siku moja. Mabadiliko ya klabu ambayo inahusika wananchi au wanachama ni mchakato ambao unahitaji professionalism ifanye kazi. Sisi tukatafuta La Liga, tukamwambia Senzo mjo, Senzo wewe uliwahi kuwa makamu mwenyekiti kamati ya mashindano ya kombe la dunia, umefanya kazi Orlando Pirates, umefanya kazi Platinum FC, umefanya kazi kama mkurugenzi wa miradi wa ligi kuu South Africa. Kaa hapa. Simon, wewe una elimu yako ya wanasheria, njoo hapa. Alex Mgongolwa, engineer, wewe ni mwekezaji. Tukaita watu tofauti tofauti. Alafu tukamwambia Alvaro Paya na La Liga yake na wale watu wa Sevilla, hebu tupeni. Ukaja mchakato unajua kuna tofauti ya kuchakachua na kuchakatua. Sisi tulichakatua, hatukuchakachua mchakato wa mabadiliko. Tukachakatua ule mchakato, tukapata kitu, tukatengeneza mfumo. Huo mfumo ndio umetufanya tumekuwa na kadi ya kidigitali. Umetufanya tumekusanya bilioni 1 na milioni 500 mwaka uliopita. Umetufanya sasa hivi tunaenda wanachama 50,000. Umetufanya tumeweza kuexport kadi 50 Marekani. Hapa kuna tawi lingine umeliona la Marekani. Umetuleta Kongo hapa tuna watu takriban 120 wanataka kadi.
Tuna mataifa mengine mbalimbali yanahitaji huo mfumo. Tuna applications ambayo ilishika namba 2 katika zile applications zilikuwa zinafanya vizuri. Tuna Yanga TV ambayo tunashindana na media, online media huko tunapambana. Tunapigana kweli kweli. Na hii video pia inabidi pale chini muweke Yanga TV kidogo. Kwa hiyo tumefanya mchakato ambao umetuletea mafanikio kiasi kikubwa. Ndio maana tunaamini ya kwamba baada ya miaka kadhaa tutakuwa klabu inaweza kujiingizia pesa. Sio klabu basi linashikwa garage.
Tena.
Basi linashikwa garage. Tairi tu imeshindwa kubadilisha. Basi limeshikwa garage, hamna hela. Inabidi tuanze kupiga simu kwa mwenyekiti. Kwa hiyo sisi hatutaki hiyo mambo, tunataka timu ijitegemee, mishahara ingie kwa wakati. Hatutaki kukaa wachezaji wanasingizia eti sijui ameumia, anaumwa mafua, kumbe ni mchezaji mshahara haujaingia. Sisi hayo mambo hatutaki.
Vipi TP Mazembe leo? Wanaacha alama kwa Young Africans au mambo yatakuwaje?
TP Mazembe ni timu bora. Lazima tuseme hilo kiukweli. Tunaweza tukawa tumeongea maneno mengi tunakwenda kumfunga, lakini timu bora ni timu kubwa. Inawezekana tu wanapitia nyakati ngumu. Unaweza kusema hivyo, lakini pia lazima tuheshimu kwamba Yanga imekuwa asilimia 90, 80 au 100 wachezaji ambao wako Yanga ni aina ya wachezaji ambao TP Mazembe miaka nyuma walikuwa nao na wakashinda ubingwa. Yaani ni hawa kwa mfano na Diarra amecheza paka Under 23 World Cup hatua ya semi-final, wakashinda, wakawa mshindi wa 3. Una Mayele amecheza paka timu yao ya taifa. Una kina Lomalisa alicheza CHAN, amecheza Angola. Una Dickson Job amecheza timu ya taifa Tanzania. Una kina Kibwana, una mtu kama Faisal Salum ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wetu bora kwa Tanzania. Kwa hiyo unakubali kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao sisi Yanga tunao kwa sasa ni quality ambayo TP Mazembe amekuwa nayo. Ndio maana utaona sasa hivi kuna kiburi cha watu kusema tunaitaka finali, kwa sababu unaona kabisa hawa wapinzani ambao wapo tunawamudu, au unaweza kupambana nao, tunaweza kushindana nao. Kwa kama unaweza kushindana lazima ujipe matumaini. Kwa tofauti ya kushiriki na kushindana. Kwa mfano kuna hawa wenzetu, hii nafasi iliyobaki sasa hivi wanashiriki. Sijui ambao wako katika mashindano.
Wewe acha utani.
Kwa kimsingi sisi hatushiriki, tunakwenda kushindana. Hatua ya robo finali. Kila mtu anajua kabisa kwa sasa hivi ambao wanakwenda kushindana robo finali ni watu gani na ambao wanashiriki robo finali ni watu gani.
Eva.
Mimi mwenyewe nikikwambia chagua kwa, okay, labda katika ile kundi wewe ukiambiwa ile pote ya kwanza, wewe ukiambiwa uchague unamchagua nani? Nisinge kutengenezea vita na watu wako. Pia wanaifuatilia ukurasa wako. Kwa hata sisi tuna wachezaji ambao wanaweza kushindana na naamini Mazembe wanapambana na watahitaji kutengeneza heshima nyumbani kwao. Lakini sisi tunahitaji pia heshima. Kwa ni mechi ya kuheshimiana. Atakayepata matokeo mazuri naamini ni timu bora, na naamini kwa sasa tuna timu bora.
Tutazungumza baada ya kumaliza mechi, naamini tayari hapo tiketi ya robo finali mnayo, tutaenda sasa kuzungumza huko.
Pelumbe tunakuja. Nakuja.
Sawa, mtazamaji wa Ayoma Media, ni PRIVALDINHO huyo tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na mchezo wao dhidi ya TP Mazembe hapo jioni. Mengi tumezungumza, lakini kila kitu kitakuwa tayari Ayoma Media. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Bado tuko DRC Congo.